Peleka katika falsafa ya mwanzilishi wa taifa hili, hayati Julius Nyerere, ambaye aliwahi kuzungumza na anaamini, kwa wale ambao wamekwenda shule kupata elimu ya uraia wanajua kwamba Mwalimu alikuwa na falsafa yake ya vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu tupo, mimi na nyie, ardhi tunayo, Mwenyezi Mungu ametujalia. Swali, siasa zetu ni siasa bora? Swali, uongozi wetu ni uongozi bora? Sasa hapo unapotuona katika mkutano huu ni moja ya maendelezo ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha falsafa ya Mwalimu Nyerere inatimia, kwamba CCM siku zote imekuwa ikiwa mbele katika kutafuta siasa bora, ambayo siasa itakayoifaa Tanzania, itakayoifaa watu wa Tanzania kwa ujumla wao, lakini itakayofaa mtu mmoja mmoja na kuinua maisha yake. Sasa nyuma ya siasa bora lazima uwe na kiongozi bora, na tunachokifanya hapa ni kwamba kiongozi wetu Samia anaendelea kuionyesha Tanzania, kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye kwa sasa ni kiongozi bora. Na kwa kuwa yeye ni kiongozi bora, mifumo ambayo anaiweka katika chama chetu ya utambuzi wa kina nani wanafaa kuwa viongozi ni mifumo timilifu, na hata kumpata kiongozi ndani ya chama, sisi hatuna mizengwe. Mifumo yetu inatusaidia kutambua nani anatufaa kutuongoza kwa wakati gani. Kwa kipindi tulicho nacho, Tanzania inahitaji CCM, lakini CCM iliyo imara. Hivyo CCM sasa hivi ni imara zaidi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na hata hawa wanaomsaidia wameonesha kwamba wao nao watakwenda kujumuika na Mama Samia kutengeneza timu ambayo wakati wote itakuwa ni timu ya viongozi bora. Hivyo mimi uwepo wangu hapa unanifanya nijisikie fahari kuwa miongoni mwa watu tunaoandika historia ya miaka mingine 5 inayokuja. Na naamini kwa nafasi ambayo mimi Mungu amenijalia ya kuwa mbunge, nimeona mengi. Samia, naomba nizungumze kwa neno la Kiingereza, he is truly a leader. A truly a leader. Hakika yeye ni kiongozi.
Sawa. Chama cha Mapinduzi ni vyama pekee ambavyo mpaka sasa tangu kupata uhuru bado kipo madarakani. Unafikiri kitu gani ambacho kimewafanya muendelee kubaki madarakani tofauti na mataifa mengine ambapo pengine upinzani amechukua dola, lakini nyinyi mpaka sasa mnazidi kuaminiwa kila kukicha, mnazidi kuwa wapya?
Kama ulifuatilia majibu yangu katika swali lako la kwanza, nilikwambia vitu vinne alivyoviacha Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Nikakwambia watu tupo na tutaendelea kuwepo. Nikakueleza kuhusu ardhi, ardhi tunayo, tutaendelea kuwa nayo. Nilikueleza vitu viwili vikubwa, navyo ni siasa safi na uongozi bora. Siasa za Tanzania zinahitaji siasa zenye mrengo unaotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Mrengo wetu nini? Ni kuijali nchi kama nchi, kuwajali watu kama watu, kujali jumuiya, kujali nchi yetu na maendeleo yake ya kiuchumi na kijamii. Hivyo hatujawahi kupoteza dira yetu katika swala zima la siasa bora. Hatujawahi kupoteza, na ndio tofauti yetu sisi na hao wengine. Lakini vile vile wakati wote sisi tumekuwa ni watu tunaotafuta viongozi bora. Hatujawahi kupoteza focus, hatujawahi kupoteza umakini wetu Katika kupata viongozi bora. Hivyo tofauti yetu sisi na wao au na vyama vingine au na vyama hata vilivyopo nchi hii ni kwamba sisi dira yetu siku zote imekuwa imesimama na imenyooka
na inatekelezeka.
Umeona? Na hata mambo tunayoyasema huwa tunayatekeleza. Nchi hii ni nchi kubwa, ni nchi ambayo ilikuwa na fursa nyingi sana zimefifilishwa. Samia na timu yake ambayo sisi tunamsaidia, tumeweza kufanikisha kuhakikisha kwamba yasiyowezekana yanawezekana, na ndio maana nimesema sisi tutaendelea kuwa madarakani kwa sababu tunataka tuendelee kuwa chaguo namba 1 la Watanzania.
Asante sana.